Sema imani. Na niliposikia ripoti yake nikasema ya kwamba vile nilisikia Mungu amemponya. Kuna wakati tulikuwa na sister yangu Joan, alikuwa huko Bungoma, naye wakati aliona mama anaitwa Rebecca, akamwona ni mzungu, akafikiria Mungu yuko ndani mwake. Akaenda akaelezea huyo mzungu ati sasa anafanya siri, akamwambia Rebecca, unajua mimi ni mgonjwa. Huyo mama naye shetani akamtumikia, akamwambia na usiambie mkubwa yako, nyamaza kabisa. Sasa huyo mama akawa anagonjeka, anaenda mpaka anafanya chemotherapy. Mimi namuona nywele imeisha kwa kichwa, anasema nilinyoa. Hii nywele yangu ilikuwa inatoka toka nikanyoa. Na kama ni kutoka kweli, hata kama ni kunyoa, hii ni kama imetoka yote. Akawa atuambii ukweli. Unajua aligonjeka akakufa kama mama mjinga tu, kwa sababu ya mzungu kumwambia usiambie. Sasa wakakuja wakapitisha, hawaniambii mimi, lakini wakaambia kijana kalikuanga hapa kanakaa 1GB kanaitwa Rafael. Hapo ndio sasa wakawa wameambia. Sasa ndio kanatoka huko kanaenda Bungoma kwa gari ambako mimi nikasaidia kakanunua. Anaenda anachukua huyo mama ati akimpeleka hospitali. Akafanya huyo mama akakufa kama mtu mjinga, na angesema tu ukweli, sisi tungemsaidia na angekuwepo. Naamini Joan angekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu apatikane katika anointing oil, yuko katika imani. Nataka nyinyi kila mmoja wenu ashike imani kwa ajili ya dada yetu. Bwana asifiwe. She will not die but live to declare the goodness of the Lord. Because our God is a healing God. Ripoti hii ya daktari ndio imetolewa kwa sababu amepima na ameona kwa macho ya mwanadamu, ameangalia na mashini ya mwanadamu, lakini imani yetu imeona na macho ya kiungu. Kwa hivyo we have a different report than the doctor's report. Bwana asifiwe. Nyosha tu mkono wako na useme kitu.
Baba, nataka kushukuru kwa ajili ya mama wetu.
Because Just say something.
Ni mtumishi wako, muhurumie Bwana, muone jinsi alivyo, muone vile anatembea, ukahesabu kwa mazuri.
Just sema tu kitu.
Baba yetu, wewe ndio Mungu ulioponya wenye ukoma, ulioponya wenye aibu Bwana, ukafufua Lazaro. Tunajua huyu hana magonjwa tena, hatagonjeka tena, hataonekana anapasuliwa. Baba, ukasema walio wako hawataruhusiwa kuharibiwa, kupewa alama katika mwili. Wewe hesabu mahubiri yake, umtakase na umuoshe kama watu wako wenye kuwa wanapasuliwa walikuwa wagonjwa. Kwa hiyo magonjwa tunaiharibu, tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo. Sikia sauti ya watumishi wako, mtumishi wako akienda kutetea ukoma. Baba, amka amepona, amka amepona. Wewe unaponya walio Amerika, wenye wako Libya, wenye wako Uganda, ponya mtumishi wako katika rais wako, ponya mtumishi wako, ponya huyu mama, watoto wake washuhudie, hata jamii yake ishuhudie. Wewe ni mganga wa waganga, hakuna mwingine kama wewe. Leta uponyaji Rais, tutangaze uponyaji Rais, tutangaze ushindi Rais.
Amen.
Nani kama wewe Mungu wetu? Usituache tukaaibika, tenda makuu.
Hallelujah.
Karibu Yesu.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Mungu wetu,
Ewe Mungu
wewe ni mponyaji.
wewe Yesu,
Ulituma neno lako ili tupone.
Yesu Baba, Yesu Baba yetu,
Kwa mapigo yako tulipona. Asante kwa uponyaji.
asante Bwana,
Tumeomba na tumeamini ya kwamba umetenda.
Unatenda
Naombea amani mzee wake, naombea amani watoto wake katika hii safari ya matibabu.
Baba, Yesu, Mungu wetu, Yesu,
Wewe uko na wao, hawatakosa kitu katika nyumba yao.
Mungu wetu, kinajaa Baba, kinajaa Yesu, kinajaa Yesu, umeonekana Bwana Baba,
Chakula kitajaa, baraka zitajaa, neema itajaa na ushindi utaonekana huko. Sisi tumeamini kama watumishi wako, kama watu ambao umetumia kuwabariki wengine walio mbali, hata wengine wakashtuka sana.
Mungu wetu, Yesu, Jehova,
Nikimuona huyo chifu akisema sijaona mtu akifanya hivyo, huyu ametoka wapi?
Uliyetutumia kufanyia wa mbali na huyu wa karibu, Bwana utafanya maradufu. Asante kwa uponyaji, asante kwa ripoti nzuri, asante kwa uponyaji. Sifa na utukufu ni zako, sifa na utukufu ni zako kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Asante Mungu wetu, asante kwa damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo, damu ya Kalvari iponyayo magonjwa, ambayo hakuna ugonjwa wowote unaweza kusimama mbele yake. Damu ya Yesu imemfunika, imemponya, damu imemlinda, damu imemuinua, anaogelea ndani ya damu, ana ushindi ndani ya damu. Kama mtumishi wako umemponya Bwana, na zetu ni sifa, zetu ni shukurani, zetu ni nyimbo, zetu ni kucheza, zetu ni shangwe kwa kazi ya Yehova Mungu wetu ambaye anafanya. Jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukisema amen. Watu wa Mungu waseme amen.
Amen.
Bwana amekuponya.
Amekugusa, amekuponya.
Haleluya. Bwana amekuponya. Bwana amekuponya kwa jina la Yesu, kwa sababu tumeona akifanya, tunajua amefanya. Wacha tukete kidogo in the presence of God. Kuna watu ambao walikuwa ni wagonjwa. I think, yeah, Lucy Nanyama amekuwa mgonjwa, nimemwona amekaa tu chini leo, hajaongea kitu kwa sababu ya kugonjeka. Damu ya Yesu inaponya. Hakuna kilicho kigumu. Kama kuna mtu mwingine mgonjwa, ukuja hapa tukuombee uponyaji. Mama haleluya, na msichana mgonjwa, kuja hapa tuombe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaleta uponyaji, inaleta uponyaji. Damu ya Yesu inaponya walio wagonjwa. Wakati tumemwamini Bwana, yeye anaponya. Damu ya Yesu. Walituambia tuwekelee walio wagonjwa mikono, iko katika Biblia. Ninawawekea mkono huu, mkono wa kuponya, vile neno lako limesema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu imeponya hawa wote. Tumengoja kushuhudia Bwana, tumengoja kushuhudia. Kama kuna mahali kwa mwili wako, guza hapo, guza mahali pagonjwa, na hii damu ya Yesu iingie katika mwili wa huyo mama. Damu ya Yesu iingie, damu ya Yesu iingie kwa tumbo, kwa kifua, kwa kichwa, kwa miguu. Damu ya Yesu iponye watu wako. Damu ya Yesu iponye watu hawa. Damu ya Yesu iponye watu hawa. Damu ya Yesu iponye watu hawa. Asante Bwana, asante Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini mmepona, na watu wa Mungu waseme amen. Tuamke juu ukiwa na amani ya Bwana, hakuna kugonjeka tena, imeisha, imeenda, umewekwa huru kwa jina la Yesu. Amina. Baba, ninamwombea mama atakayeenda Uganda, wewe utamtangulia, akirudi tena tutakupatia sifa. Umemtumia kutulisha, ametubariki nasi tunambariki, na amani yako aende na wewe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu waseme amen. Nisikia ripoti kwamba Kesogon kuna vitu vimefanyika huko. Kuna mtu alikuja kanisani huko Kesogon na alikuwa ametumwa kuua mchungaji huyo mwalimu, na Roho wa Mungu akashuka akaanza kunena Na kusema nilikuwa nimetumwa tu, sina makosa. Nawaombea watu wetu wa Kesogon, Bwana wakumbuke mchungaji wao pamoja na watu hao wote, wakumbuke Bwana, wapiganie. Hakuna mauti huko, yote imeenda kuzimu na uponyaji umepatikana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu waseme amen. Kuna watu wanalialia njaa, kuna watu hawajapanda. Sisi tumepanda, tunamalizia kupanda wiki hii, itafika Jumamosi. Namwombea kila mmoja wetu aliye mahali hapa na hajapanda, ya kwamba Mungu atafungua njia akapande, kwa sababu unavuna baada ya kupanda. Na waombea ya kwamba mtapanda mbegu na itamea, mbegu yenu itamea na itanawiri. Kuna watu ambao wangependa kupanda na wako kwa ploti, wanaona watu wakienda kupanda na wanasema, Mungu wangu, pia ningekuwa na shamba ningeenda kupanda. Mwaka huu ni mwaka wa kupata mashamba, na waombea mtapata mashamba, mahali pa kupanda. Hii anointing iko hapa, inafanya kazi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu waseme amen. Watu wanateseka mambo ya school fees. Mungu aliwapatia hao watoto na hakukupatia watoto wakuwe wajinga, alikupea hao watoto na wakaende shuleni. Ninawaombea sasa watoto wetu walio katika shule, school fees itapatikana na Roho Mtakatifu ataingia katika vichwa vyao. Watakuwa watoto watiifu, watasoma kwa sababu hao ni vichwa, si mikia. Napoendelea kuwawekea makaa hao, shetani naye atakuja kupitia kwa watoto wetu, lakini hatatuweza. Tumemtambua njia zake, najua anakupitaka kupitia kwa watoto, tunatambua njia zake na tumemshinda kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu waseme amen. Mtu ambaye ameamini katika kazi ya mshahara na sasa anafikiria kazi yangu inanisumbua, ninamwombea huyo, ninafungua mawazo yake aelewe ya kwamba yeye ni mwana wa mfalme, na mwana wa mfalme hawezi akaajiriwa kokote. Hatujaona mwana wa Kenyatta ati ameajiriwa, ama mwana wa Uhuru, ama mwana wa Ruto. Watu hawa wote wana wao, kwa sababu wao ni wafalme wa duniani, wana vitu vingi na kazi yao ni kujienjoy. Sembuse sisi ambao Mungu ndiye baba yetu, hatutashikwa kwa mshahara, hatutashikwa kwa fitina, hatutashikwa kwa mateka ya mwanadamu. Sisi wote tumewekwa huru kwa sababu tumekaa mahali pa juu na Kristo. Tunapokea baraka za hela, baraka za kuwabariki watu wengine, kwa sababu zimejaa zinamwagika. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu waseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema unapoenda, awanusuru na shida zote, afungue milango iliyofungika. Sema amen. Wale wa midomo mibaya wameshinda, usishughulike na wao, uwapatie makaa na waendelee kupuliza, wewe ukimpatia Mungu utukufu. Sema amen. Asante Yesu.
Amen. Tunashukuru Mungu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.